NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ada na tozo zinalipwa kwa kila mwaka wa fedha wa serikali kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Desemba kila mwaka. Aidha, fedha inayolipwa baada ya tarehe 31 Disemba hutozwa 5% ikiwa ni adhabu ya kuchelewesha fedha hizo. Kwa kutumia ankara na control number, basi unatakiwa kuzilipa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ili kutekeleza jukumu la mamlaka ililopewa kisheria la kufuatilia na kuhakiki uzingatiaji wa viwango vya mazingira vya miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea kutekelezwa hapa nchini. Tozo za mazingira zinalipwa kwa ajili ya kuwezesha kufanya mapitio ya tathmini ya athari kwa mazingira na kwa ajili pia ya ufuatiliaji na uhakiki wa mazingira kama ilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004. Ndugu wawekezaji, hususan wa miradi inayoendelea na ile inayokusudiwa kuanza, niwakumbushe kwamba kama nilivyosema awali kwamba ni wajibu wa wawekezaji wote kulipa ada na tozo kama zilivyobainishwa katika kanuni ya ada na tozo za mazingira za kila mwaka. Nitoe wito kwamba ni vyema kuhakikisha kwamba unatembelea makao makuu ya NEMC au katika ofisi zetu za kanda ambapo utapewa ankara na utapewa hati za malipo kwa ajili ya kulipia ada na tozo za mwaka wakati unapokuwa umefika, ambao ni kuanzia Julai mpaka Disemba ya kila mwaka. Na niweke angalizo kwamba inapotokea kwamba umechelewa kulipa, hususani ukalipa baada ya mwezi Desemba 31, basi ujue kwamba fedha hizo zitatozwa 5% ya kila mwezi, ambayo ni gharama isiyokuwa ya lazima. Ni vyema kuhakikisha kwamba umelipa mapema ili kuepuka adhabu hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wawekezaji wote kuhakikisha kwamba wanatekeleza kanuni hiyo, kwa sababu swala hili ni la kisheria na linawataka wawekezaji wote na wafanyabiashara wote wanaohusika na masuala ya mazingira basi waweze kulipa kwa wakati.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.